Imekuwa ni kawaida mwanamke kulia na kuona chozi lake. Kuna siku kuna mtoto aliwahi kumuuliza mama yake, "Mama, kwa nini unalia?" Mama yake alimjibu, "Kwa sababu mimi ni mwanamke." Na mtoto akamwambia mama yake, "Sijakuelewa mama." Lakini mama alimkumbatia mwanawe na kumwambia, "Si rahisi kunielewa kwa sasa." Kisha mtoto akamfata baba yake na kumuuliza, "Baba, kwa nini mama analia bila sababu?" Baba alimjibu kwamba wanawake wengi wanapenda kulia bila sababu. Na ulifika wakati mtoto akawa mkubwa na ikawa bado hajajua sababu ya wanawake kulia. Mwisho aliamua kwenda kwa kiongozi wa dini mwenye hekima na busara, akamuuliza swali lile lile. Kiongozi wa dini alimjibu kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanamke alimjalia mabega yenye nguvu ya kuhimili vishindo vya aina mbalimbali, na akamjalia mikono miwili milaini iliyojaa upendo kwa ajili ya kuwapa watu raha mbalimbali, na alimpa nguvu ndani ya mwili wake kwa ajili ya kuweza kubeba mimba na kuhimili vishindo vyote vya mimba na kukuruka kara ambazo zinatokea wakati mama akiwa mjamzito, na alimjalia hekima ya kuweza kustiri aibu za nyumbani kwake, na vile vile akamjaza mapenzi yasomithilika kwa ajili ya watoto wake na familia yake. Hata itokee mtoto kumkera na kumuudhi mama kwa kiasi kikubwa, lakini bado mama ataendelea kumpenda mwanawe. Lakini pia akampa machozi ambayo yanatoka kwa ajili ya kumaliza uchungu alionao katika nafsi yake. Na huu ndo udhaifu mmoja tu ambao mwanamke anao. Kwa hiyo chunga na heshimu machozi ya mwanamke hata kama analia bila sababu. Kimekatwa kitovu chako pindi ulipokuja katika hii dunia na kikaacha athari katika mwili wako. Kitovu hicho kilikuwa kimeungana na mwili wa mwanamke. Huyu ndo kiumbe ambaye alikubeba na akakulisha kutokea katika mwili wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kadri mapigo yetu ya moyo yanavyopiga, uwajalie mama zetu wawe ni wanawake bora na uwasamehe makosa yao, wajalie afya katika miili yao. Elewa kwamba mama ni jiko pindi ukiwa na njaa, ni hospitali pindi ukiumwa, ni liwazo pindi ukiwa na mashaka kichwani mwako, ni pumbazo pindi ukiwa na matatizo yanayokuzonga, lakini pia ni furaha pindi uhuzunikapo. Vile vile mama ni dua njema pindi ukiwa mbali. Jiulize, umemfanyia wema gani mama yako? Mfanyie japo kidogo kulingana na uwezo wako. Elewa kwamba pepo iko chini ya nyayo za mama zetu.
Usahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, kisha utalike video yako na kushare sehemu mbalimbali, lakini pia acha komenti yako katika video hiyo.